السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. أيها المؤمنون عباد الله، فإن صلاح أحوال المسلمين في الدنيا لا يكون إلا بصلاح الأقوال والأعمال، ولا يستقيم الأعمال من غير صلاح اللسان. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ففي هذه الآية الكريمة علق الله جل وعلا، علق الله سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة صلاح الأعمال ومغفرة الذنوب بالإتيان بتقوى الله والقول السديد. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya leo insha Allah tutazungumzia juu ya afatul lisan, maafa ya ulimi. Naomba kwa unyenyekevu tufungue nyoyo zetu na masikizi yetu tusikie maneno haya mazito ambayo kwamba tutakuwa tukiyapitia, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ni mabadiliko katika mujtamaa wetu. Pengine tunaweza jiuliza, kwa nini afatul lisan? Kwa nini tusizungumzie kuhusu ujirani? Leo watu wanaketi majirani hawaelewani. Kwa nini tusizungumzie kuhusu dhulma zinazotendeka katika mujtamaa, mayatima wanayotendewa, wajane wanaoyapitia dhulma za aina tofauti tofauti? Kwa nini maudhu iwe ni afatul lisan? Ukielewa maudhu hii, ndugu yangu Muislamu, utajua ya kwamba mlango wa mabadiliko yote katika mujtama na kwa ulimwengu kwa jumla yanaanza na ulimi. Ahwal za Waislamu hazibadiliki isipokuwa kwa kupitia mambo mawili: salahul lisan, salahul aqwal wa salahul a'mal. Maneno yakiwa ni mazuri yakitengenea na vitendo vikitengenea, basi hali za Waislamu zitabadilika kijumla. Ukirudi kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu, hii nida inaelekezwa kwa wanaoamini, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah azza wa jalla, waqulu qawlan sadida, na maneno yenu mtakayoyatoa katika vinywa vyenu yawe ni maneno ya sawa, ni maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, kwa kupitia viwili hivi, taqwallahi azza wa jalla wal qawlu sadid, kwa kupitia viwili hivi yuslih lakum a'malakum, amali zenu zitatengenea. Ikiwa hamuelewani majirani kwa sababu zile tarbia za Kiislamu zimepungua katika nafsi zetu, basi zitaanza kurudi pale tunaporekebisha ndimi zetu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalil qati', haina shaka kabisa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasamehe madhambi yenu. Kwa hivyo haya mawili ya mwisho hayapatikani isipokuwa kwa kupitia mawili ya mwanzo, salahul a'mal wa maghfiratu dhunub, hazipatikani isipokuwa kwa taqwa Allahi azza wa jal wal qawlu sadid. Wataka kuwa mwema, pengine nafsi yako yatamani uwe ni mtu mwema, lakini swala ni nzito kwako, sheitani anakuzidi. Wataka kufanya khairat, lakini moyo wako ni mzito, hujui shida iko wapi. Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inakupa mfumo wa kuufuata ili ufike katika vitendo vyema. Ittaqullah, taqwallahi azza wa jal wal qawlu sadid, na kuwa na kauli ya sawa. Ndio maana maneno mazuri asli yake yanatokamana na ulimi. Kuna watu hawana neema hii ya kutamka. Leo bihamdillahi tuna neema ya kutamka, neema ya kuzungumza. Hii ni neema yafaa tumshukuru nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hii ndugu yangu Muislam ni neema nzito, si neema nyepesi, ni neema nzito. Imekuja katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Ahmad wal-Imamu Tirmidhi, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha asbaha ibnu Adam, mwanadamu anapoamka asubuhi, anapopambaukiwa. Angalieni maneno mazito ya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatueleza yale yanayojiri katika miili yetu, mambo ambayo kwamba sisi hatuyajui na hatuyaoni na hatuyahisi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa sadiqul amin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anapozungumza ni ukweli. Asema idha asbaha ibnu Adam, mwanadamu anapoamka asubuhi, Fa innal a'dha'a tukaffiru lisan, viungo vyako vyote vinaongea na ulimi wako, mkono, vidole, miguu, kila kiungo katika mwili wako unaongea na ulimi. Unaiambia nini ulimi? Taqul, Mtume alayhi salatu wassalam asema viungo vinauambia ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Fa innama nahnu bik, kwa sababu sisi viungo vya mwili huu sote tunakufuata wewe ulimi. Fa innama nahnu bik, viungo vyote sisi tunakufuata wewe ulimi. Fa idha istaqamta istaqamna wa idha iwajajta iwajajna. Unapokuwa na istiqama, basi sisi tutakuwa na istiqama, na unapopinduka, unapopotoka ewe ulimi, na sisi viungo tutapotoka. Ibadallah, hizi ni dalili mbili, dalili ya Qur'an na dalili ya sunna nabawiya mutahhara, zote zinaishiria ya kwamba amal zako, vitendo vyako vinalingamana na ulimi wako. Ikiwa ulimi wako hautoweza kucontrol, basi vitendo vyako hutoweza kuvicontrol. Ulimi wako usipoweza kuuhifadhi, vitendo vyako hutoweza kuvihifadhi. Kwa hivyo yale matatizo yote unayoyaona katika mujtama, ambayo kwamba hivi leo sisi tunataka makhutaba waje wayahutubie, kila leo watu waje wakwambia, shekhe, zungumzia juu ya jambo fulani, hili tatizo limekithiri, zungumzia juu jambo kadhaa, juu ya jambo kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini matatizo yote haya hayatatuki ikiwa ulimi hautotatuliwa, ikiwa ulimi hautohifadhiwa. Lakini leo maal asafi shadid, ndugu zangu Waislamu, tusemeni ukweli, sisi hali zetu zikoje tukiangalia ndimi za Waislamu leo? Maal asaf, katika nchi yetu hii inaonekana ya kwamba hakuna wenye matusi zaidi ya wale wanaoishi katika miji ya Kiislamu. Wanajulikana kwa matusi, wanajulikana kwa uchafu, kila aina uchafu wa mdomo. Basi rudi kwa mujtama wa Kiislamu, maal asafi shadid. Ziko wapi zile bia zilizotutangulia, ikiwemo bia ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, watu waliotupa mfano wa kuishi katika ulimwengu huu. Mpaka hapa ndugu yangu Muislamu, nadhani imebainika ya kwamba ikiwa tunataka kutengeneza mujtamaa wetu, baina yetu sisi na familia zetu, baina yetu sisi na majirani zetu na ndugu na kila ambaye kwamba tutatangamana naye, basi tuanze kuuchunga ulimi wetu. Mpaka hapa imeeleweka, na biidhnillah tuwe tayari tukitoka katika msikiti huu kuanzia leo tuchunge kile ambacho kwamba kitatoka katika ndimi zetu. Nataka nitoe mifano.
Ya athari ya ulimi, namna ilivyo na hatari kwa binadamu. Mfano wa kwanza, jambo zima la alistihzau biddin, watu kufanya mizaha na stihza juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yanafanywa kwa kupitia ndimi zetu, na jambo hili limekithiri vile vile, na jambo hili ni hatari. Allah azza wa jalla amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wala in sa'altahum, ukiwauliza, la yaqulunna, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa tukifanya mzaha tukicheza tu. Qul, waambie ewe Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi kwa Allah azza wa jalla na mtume wake na aya zake ndio mulikuwa mkifanya stihza, ndio mulikuwa mkicheza. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhur, kwa hakika mumekufuru baada ya kuwa mulikuwa waumini. Aya hii ndugu yangu Muislamu, sababu nuzul, kuna bwana mmoja alisikika akitamka maneno juu ya masahaba, asema hawa maqurra, hawa wasomi wa Qur'an katika masahaba siwaoni isipokuwa arghabuna butunan, walio na pupa zaidi na matumbo yao, hawana lingine, wao waangalia matumbo yao tu kuyafurisha khalas. Wa akdhabuna alsina, na hatujawaona hawa maqurra wasomi katika masahaba isipokuwa waongo katika ndimi zao, hakuna waongo kama wao. Anazungumzia kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema na sijawaona watu waliowaoga katika kupambana na maadui zao zaidi ya hao masahaba. Aghbanuna inda liqa. Maneno haya yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana anawazungumzia masahaba, na hakuna lililompelekea yeye kuwazungumzia masahaba isipokuwa kwa sababu ya dini ya masahaba hawa. Kwa hivyo amelenga dini ya masahaba, anaifanyia stihza. Ikateremka aya hii tukufu, na ndani ya aya hii tuzingatie maneno aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qad kafartum ba'da imanikum, kuwa huyu bwana kabla ya kuzungumza maneno haya alikuwa na imani, alikuwa ni Muislamu, lakini aya ilipoteremka anaambiwa qad kafartum ba'da imanikum. Kwa uzito wa maneno haya akakimbia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume yuko juu ya kipando chake, farasi wake, anashika kamba za farasi, anamwambia ya Rasulullah, kuntu akhudhu wa al'ab, kuntu akhudhu wa al'ab, falam yaltafit ilayhi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hata hakumwangalia kwa uzito wa maneno aliyoyatoa, kwa uzito wa maneno aliyoyatoa, pamoja na kuwa Mtume alisifiwa ndani ya Qur'an akiambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, lakini kwa uzito wa jambo hili la alistihza'u biddin, hata kumgeukia sura na kumwangalia kwa macho hakumwangalia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hizi ndimi zetu tuzichunge. Leo yamekithiri haya ya kufanya stihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukidhania kuwa ni jambo dogo. Tahsabunahu hayyinan Wa huwa inda Allahi adhim. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu, ndugu zangu Waislamu, ni sababu kubwa katika sababu za kuingia motoni siku ya Kiyama. Wale watakaotiwa motoni watasema rabbana akhrijna minha, ya Rabb, tutoe katika moto huu, in udna fa inna dhalimun, tukirejelea vitendo vyetu tutakuwa sisi sasa ni madhalim. Maneno waliorejeshewa nayo wakaambiwa ikhsau fiha wala tukallimun, tokomeni ndani ya hiyo jahannam wala musizungumze, nyamazeni kimya. Kwa nini? Innahu kana fariqun min ibadi, kwa sababu duniani kulikuwa na pote katika waja wangu, yaqulun, wakisema rabbana, e Mola wetu, amanna, tumekuamini, faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Fattakhadtumuhum sikhriya, lakini nyinyi mukawa mkiwachukulia ni watu wapuuzi, mkaanza kuwafanyia stihza, mkaanza kuwachezea, hata ansaukum dhikri, mpaka stihza hizo ambazo kwamba mumejishughulisha nazo zikawasahaulisha nyinyi na utajo wangu. Watu wakaingia katika haram mpaka wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntum minhum tadhakun, na mulikuwa mkiwacheka duniani. Ndugu yangu Muislamu, leo yanatoka katika ndimu za Waislamu, ndimi zao, mtu anakuambia hakuna wanawake waovu zaidi ya hawa mutahajibat, hakuna watu waovu kama hii iliyoweka midevu midevu na mikanzu mifupi kwa stihza. Maneno yanatamkwa na Waislamu kwa wingi. Nina hakika hakuna hata mmoja wetu hajawahi kuyasikia maneno haya. Stihza juu chini, watu wanafanya stihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aliyeamrisha hijab? Waliyadhribu bikhumurihinna ala juyubihin, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wafinike vichwa vao kwa kitambara ambacho kwamba kitashuka mpaka chini ya vifua vao. Haya ndiyo mavazi ya Uislamu ambayo kwamba wengi wetu katika wanawake wameyatupa, na wale wachache wanaoyashika mavazi haya maal asaf hawakuepukana na stihza, hawakuepukana na maneno machafu wanayotupiwa kuwa wao ndio wachafu, bimaana ya kwamba ukitaka kuwa mwema uachane na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Madevu yamekufanya nini? Kanzu fupi zimekufanya nini? Makosa ya mtu yanahusiana vipi na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Afu lihya wa qassu shawarib, hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inakuhusu nini wewe uende ukaingilie sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba maulama wanasema ni amri imekuja ala fi'li amr bima yadullu ala alwujub. Baada ya kuacha kufuga ndevu, ushawacha amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaona haitoshi, sasa unaanza stihza na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni afa ya ulimi, inatupeleka sisi mpaka katika nini? Katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, tujaribuni kutengeneza society zetu ziwe ni society zinazopambika na sifa za Kiislamu. Na kutufikisha hapa, lazima turudi katika ndimi zetu, tuchunge ndimi zetu kama tulivyotangulia kusema katika khutba ya kwanza. Ndugu yangu Muislamu, ulimi ni kiungo hatari. Sikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyo katika Sahih al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal abda la yatakallamu bil kalima, kalima neno moja, hakika ya mja atatamka neno moja, fi mardhatillah, lakini neno hilo liwe ni katika yale maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yulqi laha balan, lakini yeye aliyetamka asilitie maanani, amelitamka akaendelea na mambo yake, lakini kwa kuwa ni neno moja ambalo kwamba la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'uhu biha darajat, Allah amnyanyue kwa neno hili moja daraja na daraja na daraja. Wa innal abd, na hakika ya mja, la yatakallamu bil kalima, atatamka neno moja, fi sakhatillah, neno ambalo kwamba la kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neno moja sisi twadharau, haya ni maneno tu madogo madogo. Neno moja ukalitamka fi sakhatillah, la yulqi laha balan, bila ya kulizingatia, ukalitamka basi siku ikapita, ukaendelea na maisha yako. Yahwihi biha fi jahannam, lakini neno hili atumbukizwe nalo ndani ya moto wa jahannam. Angalia hatari ya ulimi, ndugu yangu Muislamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akakutahadharisha ndani ya Qur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno utakalolitamka isipokuwa kuna raqibun atid ambaye kwamba anaandika maneno yako yote ambayo kwamba unayatamka. Utakuja kuyaona siku ya Kiyama, useme mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? Hakikuwa cha kubwa wala dogo isipokuwa ahsaha, limo ndani ya kitabu hiki. Wawajadu ma amilu hadira. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hifadhi ulimi wako, ndio mwanzo wa kutengenea amali zako na ibada zako. Ibada zako zinaanza kwa kupitia ulimi. Ulimi wako ukiwa msafi, bila shaka amali zako zitakuwa nzuri. Ulimi wako usipokuwa msafi, amali zako hazitokuwa nzuri. Ndio leo waona watu waja kusali, lakini tabia zao wakitoka nje ni tofauti. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kumalizia khutba hii anatuambia alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya akhira. Angalia ndugu yangu Muislamu, jambo hili sisi twalidharau, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifungamanisha na imani. Wewe usipomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhera, huwi Muislamu, na huwezi kuwa Muislamu isipokuwa ufuate mafunzo haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kweli kama wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na waamini siku ya Kiyama, falyaqul khairan au liyasmut, Azungumze maneno mazuri, kama hana maneno mazuri anyamaze. Tubadilishe maisha yetu, ndugu yangu Muislamu, tuwe tayari kubadilisha maisha yetu, na mwanzo wake tuanze na ulimi. Twasisitiza kwa sababu sisi tunachukulia hii dini ni dini nyepesi, ni dini ya kufanya tunalolitaka. Ukirudi kwa mafunzo ya masahaba utashangaa. Anas radhiallahu anhu asema, innakum ta'maluna a'malan, nyinyi mwafanya vitendo, adaqu fi a'yunikum mithla ash-sha'r, nyinyi mwaona vitendo hivyo ni vidogo kama vile unywele mmoja, mwavichukulia ni vidogo kama unywele mmoja, lakini vitendo hivyo hivyo mnavyoviona vidogo, kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam min almubiqat, tulikuwa wakati wa Mtume twaona vitendo hivyo ni katika vitendo vya kuangamiza, lakini sisi twachukulia ni vitendo vidogo vidogo, ni ulimi tu. Leo mpaka mtoto wa mwaka mmoja unusu anapoanza kuzungumza yuanza na matusi. Mtoto mdogo. Tarbia iko wapi? Tarbia nabawia, tarbia tahira iliyotahirika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iko wapi katika majumba yetu? Vipi sisi tutakuwa na zile a'mal ambazo kwamba za kumridhisha Allah na za kuridhisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ndimi zetu sisi hatuzikontrol, ikiwa ndimi zetu hatuzihifadhi, vipi? Kwa hivyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuhifadhi ndimi zetu na amali zetu pia vile vile zitakuwa ni zenye kutengea. Yaqulu Allahu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن معهم، اللهم كن في عونهم، اللهم شتت شمل أعدائهم، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخالف بين كلمتهم وامحو آثارهم واقطع دابرهم ودمر ديارهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم الظالمين. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.